Alhamdulillahi rabbil alamin, nikianza kumshukuru na kumuhimidi Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu na shani, na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimwomba Allah atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu mnaoendelea kufuatilia chaneli yetu Qudra Abdul Online TV, tukiwa katika kuendeleza kubainisha umuhimu unaopatikana katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, na tukiwa katika kuonyesha ubora wa kuweza kuchinja ndani ya siku hiyo ya tarehe 10 na mengi yanayozungurukia katika siku hiyo kama adabu yanayopendeza na mengineyo. Siku hii ya leo, ndugu zanguni wa Kiislamu, tutazungumzia neno al-udhiya. Nini wana wa ilmu walipata kufasiri neno al-udhiya? Wakasema ya kwamba ni mnyama ambao unaochinjwa siku ile ya Laidi, wakati ambao Waislamu wanakuwa wametoka kuswali uwanja wa Laidi, kisha wakaweza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kumwaga damu. Huyo ndio mnyama ambao unaweza kuwa ni kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatueleza wana wa ilmu ni ipi hukumu ya Muislamu kuweza kuchinja siku hiyo ya Laidi. Wakafasiri wakasema, al-udhiyatu sunnatu wajibatun ala ahli kulli baitin muslimin qaddara ahlahu alaiha, yani kuchinja siku ya Laidi ni sunna yenye nguvu kwa kila nyumba ya Muislamu ambaye karuzukiwa uwezo wa kuweza kuchinja siku hiyo ya Laidi, basi ni wajibu kwake yeye kuweza kuchinja siku hiyo ya Laidi. Pia ndugu wa Kiislamu, labda mmoja wetu akajiuliza kwa nini tunachinja siku ya Laidi? Suala hilo analibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa, akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba waqad qalu lahu ma hadhihi al-adahi, walipomuuliza masahaba, ya Rasulallah, kwa nini tuachinja siku hii ya Laidi? Kuna nini katika kuchinja? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu masahaba akasema, qala sunnatu abikum Ibrahim, kuchinja siku hii ya Laidi ni sunna ambayo ni mwenendo ambao mnaofuata kutoka kwa baba yenu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qalu, masahaba wakasema ya kwamba ewe Mtume wa Allah, malana minha, kuna faida gani ya sisi kuchinja? Kuna nini tunachokipata tunapochinja? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba bikulli sha'ratin hasanatun, kwa kila unyoa umoja kunako mnyama wako unalipwa thawabu. Qalu fasufu, wakasema ewe Mtume wa Allah, unakusudia bumba la manyoa lile ndilo mtu analipwa kwalo? Mtume akasema bikulli sha'ratin min sufi hasana, bali nakusudia ni kila bumba ambalo ulilolikusanya kwenye manyoa, kisha ukatoa kila kaunyoa kamoja kamoja, kwalo mtu analipwa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ubora ulioje kwa Muislam kuweza kujikurubisha siku hiyo ya kuchinja kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha katika maneno mengine mazuri matukufu akasema kwamba ma amila ibna adama yawman nahari amalan ahabbu ila Allahi min iraqati dami. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitendo anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukiridhia zaidi kama kitendo anachokifanya mja siku ile ya kuchinja, kama kumwaga damu. Kisha Mtume akabainisha akasema, fa innaha la ya'ti yaumal qiyamati, Kwa hakika mnyama huyo utakaochinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakujia siku ya Kiyama kwa kwato zake na mapembe yake na manyoya yake mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukuweye ni hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema maneno ya ajabu, akasema wa inna dama la yaqa'u min Allahi bimakani qabla an yaqa'a ala al-ardi. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mwenyezi Mungu aliandaa nafasi bora tukufu pindi ambapo mja anapomchinja mnyama wake kabla damu haijadondoka kunako ardhi, basi Allah amekushaiandalia nafasi iliyokuwa nzuri huko mbele zake, mahala ambapo damu hiyo inapomwagika. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kwa hiyo tujaribu kutukuza siku hiyo kwa kuchinja na kuvipendezesha vichinjwa vyetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, tufahamu kwamba tunapochinja hatumnufaishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali tunajinufaisha sisi wenyewe na kujinufaishia yale ambayo yatakayokuja kutuwea mazuri mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hazina kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakulu minha, na tutakapochinja vichinjwa vyetu na tuvile ndanimo, wa at'imu alqani'u walmu'tar, na tuwalishize ndugu zetu ambao ni maskini na wale ambao ni mafakiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba si kwamba tunamnufaisha yeye, bali tunajinufaisha sisi wenyewe katika dunia yetu, kadhalika na fungo la akhera. Ndugu wa Kiislamu, kuna mengi sana katika faida za kuchinja, ila tu nitapenda tusimamie hapa na tuendelee kufuatilia vipindi vyetu kunako channel yetu Qudra Abdul Online TV. Tufuatilie vingine vipindi vifuatavyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.